Damu ya Yesu, akili yangu, kusikia kwangu, achilia neema ndani ya moyo wangu ili kupokea, kuelewa, kufahamu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ingilia kati maisha yangu, unifundishe, unifunulie kile unachotamani kwamba nipate jioni ya leo. Niko tayari, nafungua moyo wangu, ingia sasa, pita ndani yangu, achilia neno lako, ruhusu ufunuo wako na maarifa yako na uweza wako. Nalikomboa anga la mahali hapa na kukomboa mbingu za hili eneo kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, funika hii ibada, tamalaki hii ibada jioni ya leo katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu pamoja. Baba, niko mbele zako kwa saa hii, kwa jioni ya leo, kwa wakati huu. Sante kwa neema yako, sante kwa wema wako na fadhili zako, ukuu wako na utukufu wako jioni ya leo. Baba, kwamba ni siku ya pili kwa wiki hii, pokea sifa na heshima, pokea utukufu na shukurani. Kila mmoja uliyemwezesha kuwepo hapa, waliopo kule kwenye media, waliopo kule kwenye YouTube, Radio Salem, popote wanakosikia, Mungu umetupa neema hii, umetupa kibali jioni ya leo. Tunashukuru kwa neema hii. Sante kwa fadhili zako Baba, asante kwa ajili ya upendo wako na ukuu wako. Asante kwa ajili yangu pia, umeendelea kunitunza Bwana, utukuzwe. Najivua sifa na utukufu na sifa na heshima Baba, najivua kila aina ya sifa na kila majivuno ya yote kwa uweza na utukufu wako. Pata nafasi ndani yangu Roho Mtakatifu, sema wewe mambo ya lazima kwa siku ya leo, mambo muhimu, mambo ya msingi yanayotakiwa kusikika siku ya leo, na kupa nafasi. Achilia kiasi uweza wako, miliki ibada hii. Kila mmoja mwenye haja yake, tunainua haja zetu, mizigo tulio nayo, fadhaa zetu zote, kutana na mahitaji ya kila mmoja. Majibu yetu tunategemea kutoka kwako. Achilia roho ya imani, inua imani zetu Bwana, mahali zimeinama, zimenyong'onyea, tunaachilia neema, tunaomba rehema juu ya hii ibada na mazingira yake yote, kila maneno, matamko, kila makiri ambayo yamesemwa, mashtumu na mashtaka yote Baba, tunayafuta juu ya ibada hii, mashambulizi yao yote, kila upinzani na kila uzito, kwa damu ya Yesu tunaondoa uzito katika fikira, tunaondoa moyo wa mawe, tunaweka moyo wa toba, moyo wa ibada. Nyunyiza maji safi kwenye mioyo yetu ya Bwana, tuondolee kila moyo ambao sio kutii, achilia moyo mpya ndani yetu ya Bwana. Roho Mtakatifu, karibu tena jioni ya leo, na mimi niko tayari ukaseme ndani yangu, sema na kila mmoja. Ninanyenyekea chini ya wingu lako, chini ya uweza wako, katika jina la Yesu. Niko kinyume na kila ushindani, kila upinzani wa kimizimu, wa kimiungu, wa kimapepo, wa kimajini. Na achilia damu Yesu kwenye somo hili, na kataa roho nzito, roho ya usingizi, roho ya kawaida, roho ya mizaa, kwa damu ya Yesu. Achilia uweza wako, achilia uwepo wako Baba, tunapojifunza mwanzo hadi mwisho, onekana peke yako. Asante kwa ibada ya leo, asante kwa kila uliyemleta, asante kwa ajili ya mazingira haya, asante kwa ajili ya anga, asante kwa vyombo wote wanaohusika na media. Baba, kwa damu ya Yesu onekana maishani mwetu kwa siku ya leo, tangu tunapoanza hadi tunapomaliza, kwa uweza wako, katika jina la Yesu, amen. Sema amen. Unaweza ukaketi polepole tu wa Mungu ukiwa na kalamu, daftari na Biblia yako kama unajua kuandika na kusoma. Kalamu, Biblia, daftari ni muhimu sana kwa sababu yako mambo unatakiwa kwenda kufuatilia mwenyewe nyumbani. Haleluya. Ni siku ya pili kwa wiki hii ambayo Mungu ametupa au ametuzawadi kwenye somo linalosema misingi mibovu inavyoathiri mtu kiroho, kifamilia na kiuchumi. Misingi mibovu inavyoathiri mtu kiroho, kifamilia na kiuchumi. Inaweza kaathiri vitu vingine zaidi, lakini nimeweka mambo matatu. Misingi mibovu inaweza kuathiri mtu kiroho, Kifamilia na kiuchumi. Tunasimama kwenye Zaburi ile ya 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3, alafu kuna Zaburi 89:14. Yako maandiko mengi tu, lakini tunasimama zaidi katika mambo mawili. Zaburi 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jana tulijaribu kuangalia mambo machache kwamba misingi kuathiri mtu kiroho kuna maana gani? Jana hapo ndo tulikuanzia. Misingi mibovu kuathiri mtu kiroho kuna maana gani? Wale waliokuwepo jana tulianzia hapo. Misingi mibovu kuathiri mtu kiroho kuna maana gani? Tukaanza kusema katika mafanikio katika kufanikiwa kwa mtu kuna njia kuu tatu. Kuna njia nyingi tu, lakini kuna njia kuu tatu. Moja tukasema kufanikiwa kwa kimungu au kwa njia ya Mungu. Kufanikiwa kwa kimungu au kwa njia ya Mungu. Pili tukasema kufanikiwa kwa njia za giza au kwa njia za nguvu za giza. Tatu, kufanikiwa kwa njia za kawaida za dunia, kwa maana kuna akili watu wengine wanachokifanya na wanafanya. Kuna kufanikiwa kwa njia ya Mungu, kuna kufanikiwa kwa njia ya nguvu za giza, kufanikiwa kwa njia za kawaida tu za dunia ambazo unaiga au umesikia au umeona na wewe unafanya. Kwa hiyo mambo matatu ni sehemu tatu ambazo zinatengeneza vyanzo vya mafanikio. Lakini tukaendelea tukasema kufanikiwa kwa mtu, anasema kila njia atakayoitaka mtu kufanikiwa kwayo ina kanuni zake na masharti yake. Kila njia atakayo mtu kufanikiwa kupitia hiyo njia ina kanuni zake na masharti yake. Kwa hiyo adui anapoathiri kiroho cha mtu, na hasa anayetamani kufanikiwa kwa njia ya Mungu, adui anajua kabisa huyu mtu hawezi kufanikiwa bila kiroho chake kukua na kuimarika. Kwa hiyo adui anapoathiri mtu, anapoathiri kiroho cha mtu, na hasa anayetamani kufanikiwa kwa njia ya Mungu, adui anajua kabisa huyu mtu hawezi kufanikiwa bila kiroho chake kukua na kuimarika. Yesu asifiwe. Ile kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 13, tutaanzia hapo kidogo alafu tutaendelea. Efeso 4 mstari wa 13, kuna jambo kidogo pale nataka tuangalie. Anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Anasema adui anajua kabisa kama unatamani kufanikiwa kwa njia ya Mungu, anajua kabisa huwezi kufanikiwa mpaka kiroho chako kimekua na kimeimarika. Haleluya. Kumbuka imani ni safari. Ulianza safari jana, tulisema kuna kuzaliwa kwenye imani au kwenye kiroho. Sasa unapozaliwa kuna kukua, lakini kuna kuimarika ndani yake. Kwa hiyo anasema tunapookoka kuna hatua zinaanza hapo katikati. Kwa hiyo ni safari ya kiroho, ni safari ya imani. Sehemu fulani katika Luka 17 mstari wa 5 Biblia inasema Yesu aliposema sana, mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Waliona kwa wao kwa kweli hataweza bila kuwezeshwa, bila kusaidiwa. Waliona ni mambo magumu kidogo.
Hiyo maana yake anasema kwamba hatua ya kwanza anasema kuna kufika, anasema kuna kufahamu sana. Moja, tunafikia umoja wa imani. Kila ambacho najua naona jua. Kila ambacho mimi naona ni kibaya naona kibaya. Yaani tunafikia umoja wa imani. Umoja wa imani maana yake ni kwamba kila mtu anafikia kiwango cha kuelewa jambo fulani. Na kila mmoja kama ni kukataa hiki na yeye anakataa hicho. Yaani hatupishani kwamba mimi hiki naona ni dhambi au naona ni sawa. Wote tunaona hii ni dhambi, kila mtu anaona ni dhambi. Tukaona kwamba hili ni sawa sawa, hili ni sawa sawa. Kwa hiyo tunafikia kiwango cha umoja wa imani. Lakini jambo la pili anasema kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo imani yetu kuna vitu vinadaiwa, kwenye imani kuna vitu vinadaiwa. Lakini jambo la tatu anasema ni kufika hata kuwa mtu mkamilifu. Anasema kufika hata kuwa mtu mkamilifu. Perfect. Unakuwa mtu mkamilifu. Lakini bado kuna safari ya mbele. Hiyo ni hatua ya nne. Ya tatu anasema hata kufikia kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo unaenda hatua kwa hatua, unaenda ngazi kwa ngazi. Imani inaenda ngazi kwa ngazi, inaenda hatua kwa hatua. Kama unatamani kufanikiwa kimungu, ziko hatua. Hatua fulani Mungu anaweza kaachilia mafanikio fulani. Hatua fulani Mungu anaweza kaachilia mambo fulani. Lakini Mungu hawezi kuachilia mafanikio wakati umesimama mahali umekwama tangu mwaka jana huko hapo hapo. Mungu hawezi kufanya kitu kipya. Ukitamani Mungu afanye jambo lipya kwa mwaka huu au kwa miezi fulani, lazima uwe na umesogea hatua ya kiimani imefika mahali fulani. Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu atafanya ya kawaida tu kama anavyofanya kwa watu wengine wote. Lakini ili Mungu afanye vya tofauti, lazima na wewe ufanyike mtu wa tofauti. Unajua kwa mtu wa Mungu sisi si watu wa kawaida. Ni wewe unaweza ukajiona, lakini ni ukweli kuna mahali fulani tukifikia sisi si wa kawaida. Maana yako mambo ya tofauti yanatakiwa yafanyike. Lakini kuna mambo ambayo tunaweza tukafanya ambayo hawezi kufanya mtu mwingine yoyote yule. Hawezi kufanya. Kwa sisi si wa kawaida, maana na Mungu tuliye naye sisi wa kawaida. Kama Mungu wetu sisi wa kawaida, na sisi si watu wa kawaida. Ila sisi tunaweza tukajichelewesha kufikia hatua hiyo au kufika kwenye kiwango kile Mungu anachokitaka. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwa maeneo makubwa au kwa kiwango kikubwa katika mafanikio maisha yako mengine mengi, ila kwa kutumia njia ya Mungu, maana nimesema iko ya giza, iko ya kawaida. Kwa njia ya Mungu sharti imani yako ikue, lakini lazima imani yako iimarike. Sasa hatua ya mwisho kabisa anasema hata kufika kwenye cheo, sema kwenye cheo. Alafu anasema cha kimo, alafu cha utimilifu. Unatoka ukamilifu na kuja utimilifu. Hata kufika kwenye cheo, asemi mpaka, anasema hata kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo, hata kufika kwenye cheo cha kimo, sema cha kimo. Okay, ngoja niangalie sawa sawa. Anasema hata kufika kwenye cheo cha kimo. Yaani hapo ukisimama hivi unagusa hapo na kichwa. Kwenye kimo hapo. Kimo cha nini? Cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Si mtu fulani. Ujilinganishi na mtu fulani, maana na wewe kuweko duniani ufanane na mtu fulani. Mungu amekuweka ufanane naye, si mtu fulani. Kila mtu ana jinsi yake, kila mtu amemuumba kwa namna fulani, na Mungu anatazamia kitu kwako. Lakini hamna kitu kitatokea mpaka umefika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Fullness. Anasema lazima ufike kwenye cheo, alafu anasema cha kimo, alafu cha utimilifu wa Kristo. Yako mambo matatu hapo: cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Huwezi pata mambo fulani mpaka ufike hapo. Ukifika hapo kuna mambo utagusa tu, kuna mambo utasema tu, kuna mahali utapita mambo yatatokea. Unajua kuna watu washughuliki sana na kukemea sana. Hawakemei sana kwa sababu ule uwezo ulioko ndani yake, anasema tu, mambo yanatokea. Anatamka tu, mambo yanakuwa. Niliona mtu mmoja alikuwa anahangaika msituni miezi 6 anaomba. Yuko miezi 6 porini anaomba kule.
Sasa lazima kuna kitu fulani anakichota pale. Kwa hiyo hangaiki sana. Kwa hiyo maana yake anasema kuna kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Imani ina malengo. Yaani hatujawa kwenye imani tu, tuna malengo. Lakini kuna pa kufikia. Hatupo tu, tunatafuta kufikia mahali. Tukifika hapo, yako mambo yatafanyika, yako mambo yatatokea. Lakini kuna vitu Mungu ataruhusu kwako. Kuna Mungu atafungua kwako. Biblia inasema kwenye Ufunuo 3:8 anasema nimefungua milango mikubwa sana, lakini una nguvu kidogo. Ile Ufunuo 3:8, anasema katika Ufunuo, okay, Ufunuo. Merudi tena kwa Efeso. Anasema ninayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Uko mlango mbele yako. Anasema ambao hapana aweza kuufunga, hakuna chochote, awe shetani awe mtu, awe mamlaka au chochote, haiwezekani akafunga mtu. Shetani hawezi funga. Uko mlango mbele yako uliofunguka hapo, ambao hapana aweza kufunga, awe shetani, iwe mamlaka, awe mtu, iwe chochote, kuwezi kufunga. Ila sasa una nguvu kidogo. Si unanielewa eh? Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala ukulikana jina langu. Kwa maana yake anasema uko mlango nimefungua, wewe ndo unachelewa. Unachelewa wapi? Kufika kiwango cha nguvu. Ukifika kiwango cha nguvu, kuna mlango mbele yako. Ule mlango una vitu. Si unanielewa eh? Siku hapa nadhani siku ya ngapi ile nilianza hapa. Mtu mmoja nikamwambia nisubiri tukaongea kidogo tu pale. Sikuomba mimi. Lakini kesho yake mume wake akapata mlango wa kwenda Dubai. Tuliongea tu. Sina sababu saa nyingine ya kuomba sana. Ile kitendo cha kuomba kwa sababu tuliongea, kwa sababu mimi ni kama sehemu ya baba yake, tuliposema kitu kikatokea kwa mume wake. Mlango ghafla. Tena yeye aliambiwa asaidie kitu fulani tu. Aliposaidia ule aliyemsaidia kama, lakini kwa kuwa umenisaidia basi tunaenda na wewe tunaenda. Kwa hiyo ameondoka. Sasa lakini nachotaka kusema ni kwamba ile nafasi mtu alionayo kiwango fulani, yamkini sio lazima aombe sana. Usininukuu kanifuate ili niseme sijapata cha kwako. Sasa maana yake anasema, unajua unaweza ukaninukuu bado ukanifuata, sina chako, ule ni mwanangu. Kwa hiyo anasema kwamba nimefungua mlango kwako mkubwa sana, lakini unao nguvu kidogo. Kwa hiyo ili kumiliki ule mlango, kumiliki vilivyoko kwenye hilo lango ni nguvu. Si mchezo, ni nguvu. Kwa sababu anasema wako wenye nguvu wanaozuia, wako wenye nguvu wanaopinga, wako wenye nguvu wanaoshikilia. Si unanielewa eh? Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 16:9. Sasa sijui kwa nini mimi nilikuwa sikujipanga kufundisha mambo ya hivyo. Lakini anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 9, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Nimefunguliwa mlango mkubwa. Kila mtu hapa ana mlango mkubwa tena wa kufaa sana. Pamoja na jinsi tu ulivyo, kuna mlango mkubwa wa kufaa sana. Lakini wako wengi wapingao. Uko upinzani mkubwa. Kila mtu mwenye kitu kikubwa, upinzani wake ni mkubwa. Kila mtu mwenye kitu cha thamani, upinzani wake ni mkubwa. Mahali fulani nilikuwa nasoma, anasema wapinzani wa maono wengi, yani upinzani wa maono ya mtu ni mwenye maono mwenyewe. Wanaongoza kwa upinzani wa maono ni hao wenye maono, wanaongoza kwa kukata tamaa. Hao wenye maono ni wapinzani wao wa maono yao wenyewe, kwa sababu ni wakata tamaa. Kwa sababu anapambana kabisa, Inafika mahali anaona kama ni Mungu angenisaidia kirahisi. Kuna vitu vingine havina urahisi, havina wepesi, ni vita. Maana shetani anajua ukivuka hapo kuna kitu kikubwa cha Mungu utafanya. Kwa hiyo anashindana, kwa hiyo anapinga. Sikiliza, kuna mabinti wanazuilika kuolewa kwa sababu tu ya uzao walio nao ndani yao. Ule uzao ni hatari, ule mongoro. Kwa hiyo anazuiliwa kuolewa. Uzao ulionao ni hatari. Tumekutana nao, wana uzao hatari, kwa una upinzani. Haolewi. Mwingine anaolewa anachelewa kuzaa, hana uzao ambao ni hatarishi kwa adui kule. Kwa hiyo anazuiliwa kuolewa. Si kwamba hataki kuolewa, anazuiliwa. Maana ana uzao uliobeba ulimwengu wa roho umekusha uona, utakuja kuwa hatari. Kumbuka Yesu, ulimwengu wa giza hawakumuona siku amezaliwa, walimuona mbali. Sasa hawakumuona kama kachanga, walimuona kama mfalme wa Wayahudi. Hawakumuona kama kachanga kalikozaliwa, walimuona kama mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo wakati umebeba uzao ndani, wanaona kila mtoto na kitu chake. Na ndio maana saa nyingine kuna watoto wanavita kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu amebeba kikubwa. Aliyebeba kikubwa, vita ni kubwa. Hata katika mfumo wa maombi, wazazi wangejua huyu wangemwombea zaidi, maana ana kikubwa zaidi na ana vita zaidi. Si unanielewa eh? Kwa hiyo maana yake anasema ni kweli nimefunguliwa mlango mkubwa, si mkubwa tu, wa kufaa sana. Si unanielewa eh? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Hiyo sana maana yake ni anasema na wako wengi wanaopinga, si tu watu. Kuna nyanja mbalimbali zinatengeneza namna ya upinzani. Sasa ukiomba na mtu anaanza kusema tunamfahamu huyu. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana. Na akishapita hapo kazi yake ni kusapoti huduma, kwa hiyo tumfurusu. Huyu tunamjua huyu. Kwa maana yake wanafahamu kabisa nafasi yako. Wanafahamu kabisa japo leo unahangaika mtaani, lakini una nafasi kubwa sana. Unajua maisha yangu mimi mpaka naishi ninamshukuru Mungu sana. Maisha niliyoishi mimi, niliishi maisha ya kufa tu. Lakini Mungu alinitunza tangu udogo. Maana shetani alianza kunisaka udogoni, lakini Mungu alinilinda. Yaani maana yake ni kwamba kuzimu inaona kitu cha mtu mapema sana. Na inaanza kupitisha mazingira magumu magumu. Sasa unajua mkono wa Bwana tu ndo unafunikaga mtu. Na kama Mungu hajataka ufe utakufa. Utaishi tu. Ndio maana baba mmoja anasema yeye alisimamishaga sadaka akasema hata ikitokea ajali mbaya kiasi gani, kama Mungu hajataka nife sitakufa. Sasa siku moja walipokuwa natoka Dodoma, wakati barabara zinazunguka Morogoro kwenda Chalinze, unajua Morogoro akapinduka na gari, familia nzima ikapinduka mara 4 gari. Alafu iliposimama yuko ametulia pale, mama yake anasema jamani, ni mwanangu, mfunikeni tu vizuri, mfunikeni tu. Akasema mama, hamna mtu wa kufa hapa. Mimi nishasema na Mungu, kama Mungu akitaka niondoke nitaondoka, lakini kama Mungu hajataka niondoke, hata ajali ikitokea mbaya kiasi gani, mimi nitapona, mimi nitatoka, kwa sababu Mungu hajakusudia. Lakini kumbuka hapo alisimamisha sadaka miaka ya nyuma huko, na anaendelea kuikazia kwamba hata kama itatokea namna ya kifo, mimi sitakufa mpaka siku Mungu atataka. Hata kama ikitokea mbaya kiasi gani, sadaka zinasema maombi yake yamesimama. Wewe unaweza ukakaa tu ukakubali ukarizika, lakini mwenzako amesema sifi mpaka Mungu akubali. Kwa hiyo mama yake alipokuwa anasema jamani, mfunikeni tu vizuri hapo, akasema mama, akasema mama, hakuna mtu akufa hapo. Nishamwambia Mungu hapa hakuna mtu akufa hapa. Nimebeba kusudi la Mungu mpaka siku litaisha. Hakuna mtu atalizuia, hakuna mtu ataniondoa duniani. Taishi mpaka siku Mungu atataka. Yesu asifiwe. Hata ukila sumu itakuwa chakula. Haleluya. Nakumbuka mtumishi mmoja alienda kumsaidia mtu wa fellowship yao.
Wakati sasa anamsaidia, alikuwa ni fundi wa kupaua. Anapaua, ule baba akaandaa glasi moja tu ya chai. Ushaona mtu anapika glasi moja tu? Moja tu. Yaani ana hata sukari na majani anakorogea hapo kwenye kikombe kimoja. Amechemsha kimoja anakorogea hapo. Sasa wakati ule mtu kula anapaua, Mungu akatobole baba mgongo, akamwonyesha jinsi, akafungua kakaratasi akaweka sumu kwenye ile chai, akakoroga, alafu akamwambia, ndugu shuka, nimekuandalia chai. Akaanza kupiga hesabu, Mungu akamwambia kunywa. Akanywa, lakini ni sumu kali. Na ule baba akunywa, maana alitengeneza glasi moja. Akanywa sumu ile, tumbo likawaka moto. Alipofika nyumbani, mke wake akamwambia, koma kabisa, nini kimekupeleka? Takoma. Akasema basi nipe tu kikombe hapo. Akachukua kikombe akaenda kwenye bomba akanywa maji lita moja, akanywa ya pili, akaenda chooni pale akatapika. Sasa ukaona mara ya kwanza akaenda bombani, mara ya pili katapika tena, mara ya tatu sumu imeisha. Akamwambia mke wake, nipo na dunda naendelea. Mke wake alimwambia utakoma, nani amekwambia uende huko? Hata kama tukala sumu, wakati Mungu ametukusudia tunaishi, tutaishi. Hata kama ikatokea ajali mbaya, tutaishi. Hata kama tutapitia mazingira fulani magumu, tutaendelea. Maana Mungu ametukusudia. Hata watu wakifanya mabaya, yatageuka mema. Yesu asifiwe. Maana munalo kusudi. Lakini sikiliza, katika malango Mungu aliyokufungulia ni ushindani, ni mashindano. Piga nikupige, utoke au usitoke, ni vita, ni kiasi chako cha nguvu. Kuna sehemu nyingine Mungu hahusiki, anaangalia jinsi mwenyewe unajibidisha kutafuta nguvu ili kupenya nafasi zako, ili kupenya malango yako. Yaani ukizubaa utakufa, utakuja kuonyesha tu vitu vyako mbinguni. Twende tuzunguke kwanza, kabla hujaingia kwenye raha hapo, unazunguka kwanza, unaona vitu vyako hapo, store hii hapa ilikuwa ya kitu fulani. Sasa mtu mmoja alisema, unajua mbinguni ni sawa na Dar es Salaam na Zimbabwe umbali. Akasema unaweza ukajikuta umekaa Zimbabwe kule, wengine tumekaa Itebo huku. Sikiliza. Inategemea na ulivyojibidisha na jinsi ulifanya vitu vya Mungu. Unapofanya vitu vya Mungu kwa bidii kule mbinguni unazidi kujisogeza kukaa karibu na Itebo. Sasa kumbuka Dar es Salaam na Zimbabwe. Mtu wa mwisho huko Zimbabwe, Itebo yuko Dar es Salaam. Sasa unaweza kukaa Zimbabwe, lakini angalau huko mbinguni hata ukikaa Zimbabwe lakini huoni Itebo. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nataka kusema kuna vitu vikubwa sana Mungu ameweka kwako, lakini kuna vitu vikubwa sana kwenye familia yako, lakini mapambano ni makubwa. Hata siku moja watoto wangu tulikuwa tunafanya, kwa sababu walikuwa wakirudi likizo ni sheria, tunakula tunalala saa 4, saa 7 usiku tuko sebuleni, hamna kulala mpaka saa 10. Mmoja akauliza, baba, mbona vita ni kali namna hii? Mwenzake akamjibu akamwambia, si kusudi tulilolibeba, kusudi tulilolibeba. Na Krismasi tu hatulagi Krismasi si kama watu wengine, maana si hatufanani na watu wengine. Tunakula Krismasi tofauti sisi. Kuna namna si tunaila Krismasi kama familia. Hatuili Krismasi tu, wakati ule ndo wa kukesha, kujua mwaka unaokuja unakaakaaje, umepanga pangaje hapa, mwaka unaokuja tunakanyaga kanyagaje. Wengine wanapokula mapila yao na nini na nini, sisi tuko tunatafuta mwaka ujao unakaaje, tunaendaje, tunatembeaje hapa. Kwa maana yake anasema, mmoja akasema, mbona sisi vita ni kali, watu wanatuchukia tu bila sababu. Mwingine akamwambia, ni kusudi tulilobeba nyumba hii. Hii nyumba imebeba kusudi fulani, kwa lazima ichukiwe, lazima ikataliwe, saa nyingine lazima ibaguliwe. Kwa lazima tujitie moyo sisi, tusonge mbele, atuangalie watu wanatutia moyo, tunajitia moyo wenyewe. Yesu asifiwe. Kwa anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana. Na ndio maana shetani anafahamu kabisa kwenye familia yako ni mlango gani wa kutokea, ni elimu, ni biashara, ni kitu gani. Sasa hapo atapambana, lazima na nyie mpambane. Kama ni biashara, lazima mujipange.
Si unanielewa? Kama ni elimu inaweza ikawa vita kubwa sana. Mwanangu mmoja alipata 429 form 4. Nikamwambia sio lengo mwanangu, degree ipo. Akashangaa, iko degree hata kama umepata 29, degree ipo. Nakwambia ndo mwenye degree muhimu kuliko wote pale nyumbani. Ni vidigrii vichache Tanzania vya namna hiyo. Nakwambia toka 29, lakini tulipambana. Ndio maana kila sana wakumbushaga wanangu, kumbukeni lakini masomo yenu, kuna magoti yangu. Yako magoti yangu. Msije mkasahau magoti ya baba. Sasa nataka kusema shetani anafahamu kabisa kwamba ili ufanikiwe kwa njia ya Mungu, kiroho chako kinastahili kukua, lakini kinahitajika kuimarika. Ndio maana Paulo alikuwa anawaambia Waefeso kuna kiwango cha kufikia. Sasa wameweka malengo kufikia kwa wakati gani? Maana kila mwaka kuna siku, kuna wiki, kuna mwezi, kuna miezi, kuna majira. Unafika kiwango gani kwa kipindi gani? Sikiliza, kila mtu hapa amewekewa nyakati zake. Mpaka utakapokufa una nyakati zako. Uko nyakati ya ngapi? Kama hujui hilo unaishi ovyo. Kama hujataka kitu utaishi ovyo. Sasa maana yake ni kwamba unatafuta nyakati. Lakini sikiliza, kila mtu aliyoko hapa uko mpango wa Mungu ndani yake. Iko plani ya Mungu. Sasa lazima utafute ukanyage kwenye plani za Mungu. Lakini kila mtu hapa analo kusudi la Mungu. Hilo kusudi la Mungu ndo litafanya vitu, ndo litasababisha vitu. Usipokanyaga kwenye kusudi la Mungu utaishi kwa shida, utaishi kwa taabu. Utaona unafanya vitu kwa kutaabika, kwa kuteseka. Lakini ukikaa kwenye plani ya Mungu, kwenye kusudi la Mungu, utafanya vitu si kwa kutaabika, si kwa kuteseka. Vitakuwa kwa wepesi, vitakuwa kwa urahisi, maana mafuta ya Mungu yatakuwa yanawezesha. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, tunaenda kipengele cha leo kinachosema, na tukumbuke mara nyingi adui anapofanya uharibifu kwenye kiroho cha mtu, afanyi kwa njia rahisi ya mtu kugundua. Na tukumbuke mara nyingi adui anapofanya uharibifu kwenye kiroho cha mtu, afanyi kwa njia rahisi mtu kugundua, ila hufanya uharibifu kwa hila. Anafanya kwa hila. Na tukumbuke mara nyingi adui anapofanya uharibifu kwenye kiroho cha mtu, afanyi kwa njia rahisi mtu kugundua, ila hufanya uharibifu kwa hila. Unaweza ukafikiri kwamba bado una Yesu tu, kumbe una ushakuwa debe tupu siku nyingi. Nakumbuka baba mmoja alikuwa na washarika 700,000. 700,000. Na anafanya huduma yeye. Sasa kipindi fulani akawa anamwambia Mungu, Mungu, ninachoomba tu usiniondolee nguvu zako. Akamwambia, nilishaziondoa mwaka mzima. Sasa mbona mambo yanatokea, watu wanapona? Akamwambia, ni neno langu naliangalia, sio wewe. Wewe pako ulishakuondolea siku nyingi sana. Mwaka mzima sipo. Kwa hiyo unaweza kufikiri Mungu tu yupo kwa sababu kuna vitu fulani unavyoona, lakini Mungu hayupo. Ashaondoka siku nyingi. Debe lenye maji ukigonga linalia. Debe tupu ukigonga linalia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema kabisa shetani anapofanya uharibifu kwenye kiroho cha mtu, afanyi kwa njia rahisi, utajua. Anakunyonya polepole. Atakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Atakuachia na baadhi ya mambo ili uendelee kujua upo tu. Lakini kila wakati ukiwa na tabia ya kupenda kwenda kujicheki kwa Mungu na kutaka Mungu akufunulie jinsi ulivyo, utaelewa. Kwa sababu najua kuna watu hawatakagi Mungu awaonyeshe jinsi walivyo. Unajua kuna mtu anaogopa hospitali na kupata majibu. Sasa ukisikia majibu ya daktari anakwepa kwa sababu hana uhakika.
Sasa Mungu anataka kila wakati uende akuangalizie, alafu upate majibu yako. Ukoje kipindi hiki? Kiroho kiko wapi? Kiko sawa au kimepigwa? Kimenyong'onyea au kinaendelea? Uko standard inayotakiwa au umeshuka? Lazima ujiangalizie. Ndio maana Zaburi 139 mstari wa 23 24 anasema uniangalie. Pala Daudi anajaribu kumwambia Mungu, chunguza moyo wangu alafu niambie. Anajaribu kumwambia nipimie alafu nieleze nilivyo. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naongea na watu wanaonielewa. Zaburi 139 23 24, E Mungu unichunguze. Sema unichunguze. Hii si kama umeenda hospitali kufanyia utafiti uchunguzi, unafanyiwa vipimo. Anasema ujue moyo wangu. Daudi anamruhusu Mungu haujue moyo wake, lakini kiukweli ni kwamba vitu vingine haihitaji Mungu kukujulia, unajifahamu tu. Unajua kuna vitu vinachenga, lakini kuna mtu anajifahamu tu. Si kweli? Okay, siki nyakati zingine unapoongea na mtu, okay, ni kijana au ni wa kike ni wa kiume, anakuja anasema Bwana asifiwe nyingi sana, na anataka umhudumie, lakini namuuliza swali moja tu. Ehe, vipi kuhusu mahusiano? Anasema unajua naye mtu mmoja tu, ni mume wako au ni mke wako? Unajua tulishauriwa na nani? Na Mungu. Unajua tuna mtu mmoja. Huyo mtu mmoja nani kwako? Yeye anaamini yuko kiroho, lakini yuko na mtu mmoja. Si mume wake, si mke wake. Hapo ondoa kabisa. Mungu anaweza akajibu asijibu, sio lazima yani Mungu kujibu mwambia hivyo, sio lazima. Kwa hiyo Daudi anamwambia Mungu, jua moyo wangu, ujue. Mimi nakupa ruhusa, juu chunguza ujue. Lakini kuna vitu sio lazima Mungu akujulie, unajijua tu. Kulingana na maisha unaoishi unajijua tu. Kwa sababu una sura ya kanisani, na una sura za nyumbani, na una sura za sokoni, na una sura za kazini. Si unanielewa? Ukiwa kazini una sura nyingine, nyumbani una sura nyingine, kanisani una sura nyingine, ukiwa mtaani una sura nyingine, unajifahamu tu. Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasema sina uhakika, na ndio maana Daudi mahali pengine akamwambia Mungu, nifundishe kuzihesabu siku zangu, nifundishe kuzifahamu njia siku zangu. Anajaribu kuelewa. Sikiliza, unajua ukikaa na Mungu vizuri sana unaweza ukafahamu kabisa utaenda mpaka miaka fulani hapo utaruka. Unaweza ukaelewa tu kwamba na miaka kama 30 mbele, na miaka kama 20 mbele. Hii 20 nikanyage wapi, nikanyage wapi? Unajua Paulo ni mtu Mungu kwa kweli alimkirimu mpaka anasema kufariki kwangu kumekaribia, na kazi nimemaliza, na vita nimevipiga. Naonaga watu wanaandika kwenye misiba yao, lakini hamna vita yoyote, alikuwa mlevi tu. Anasema nimemaliza vita. Vita ipi ulimaliza? Unalewa tu hapo. Vita gani ulimaliza? Na vita nimevipiga, na imani nimelinda. Imeandikwa kabisa pale. Sisi tunasoma maana tumeandika na imani nimelinda. Huko sasa una kibano. Sisi tunasema imani imelinda. Umelinda ipi? Hamna kitu. Paulo alisema kufariki kwangu. Yaani amepewa kuhesabu mpaka anajua na dakika chache. Nakumbuka mtumishi wa Mungu TB Joshua aliongea na wale wa mapartners wa huduma jana, kesho akapata taarifa ya msiba. Anawaambia hivi, mtu akimaliza safari kazi urudi kwa baba. Alikuwa anajua kabisa kwamba safari yake saa yote inaweza kaondoka. Na unajua baba mmoja alisema, mtumishi aliondoka wakati anaongea na sisi hapa, mpaka akaonyesha mahali malaika alimchukulia. Anasema alimchukulia hapa. Tulibaki tu na mwili, lakini mtumishi alichukuliwa sala anaongea na sisi. Na anasema alimchukulia malaika hapa. Alionyesha. Anaongea na watu anawaambia mtu akimaliza kazi urudi kwa baba yake. Na akarudi kwa baba yake kweli. Kesho yake watu wanapata taarifa za msiba, walikuwa nakula naye jana. Na alikuwa anawaambia. Wakafikiri labda baada ya kuangamana watarudi nyumbani. Oh, alikuwa anawaambia mimi sasa safari ya mbinguni tayari. Na karibu mwaka mzima alikuwa aombei tena, alikuwa anagusa mkono wa mtu, anachukua mkono wa mtu anaweka kwa mtu. Anajua kabisa mimi kazi basi.
Hii ni neema ya ajabu sana. Ni kitu cha ajabu. Yaani hiki kitu Mungu angeweza kukujalia usingefanya mzaha, kwa sababu ungejua kwamba na siku chache. Na hizi siku ungetaka kujua nini kifanyike na kipi na kipi, nikanyage wapi na wapi na nifanye nini na nini. Kwa sababu kumbuka, si kila mtu ameandikwa kuishi umri fulani kama unavyofikiri. Watu, bado kabisa mimi ni kijana. Ni Mungu amekupa bado kabisa. Kwa maana yake anasema kwamba ujue, chunguza, ujue moyo wangu, unijaribu, ujue mawazo yangu. Alafu anasema mstari wa 24, uone kama iko njia iletao majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Uone. Unapita x-ray, unapita ultrasound, unapita sijui nini nini, alafu unapata majibu, unajua kitu cha kufanya. Nenda x-ray ya Mungu, nenda ultrasound ya Mungu, nenda sijui kwenye nini cha Mungu. Sasa jua maisha yako. Ni vizuri Mungu akakupa maisha yako ukajua kwamba unaelekea wapi. Uko sawa au hauko sawa? Hapo umeshapinda kushoto au unaendelea na safari? Kuna mahali uliacha safari siku nyingi una habari. Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani hafanyi kirahisi. Kuna saa anafanya kwa ila. Ufunuo 17:5-6 anasema jina la siri Babeli mkuu mama makahaba limeandikwa kwa siri pale. Babeli mkuu mama makahaba. Kwa siri, si wazi, kwa siri, vitu vinaendelea kwa siri. Baba mmoja nilikuwa naongea naye, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Nilifika dukani mwake akawa ananiambia, nimepata neema. Ipi? Akasema ukoo umenichagua. Mimi ni mwenyekiti wa ukoo Tanzania nzima. Na si Tanzania, hata wakiwa Uingereza wananipigia simu, kamwambia shetani amekuja kwa suti na tai. Yaani ni shetani mwenye suti na tai. Anajaribu kuniambia mtu akiwa Uingereza mimi ndo mwenyekiti wake. Mtu akiwa Marekani mimi ndo mwenyekiti wake. Akiwa Dar es Salaam matajiri wote wako chini yangu. Nini mimi ndo nasema? Nikamwambia huyo ni shetani mwenye suti na tai. Akaniambia ni kweli mtumishi? Nikamwambia kaombe. Unajua baada ya muda ni kweli akaenda kuomba. Mungu akamwambia kama ukupata neno la tahadhari ungeingia huko huko umeisha. Ungeendelea kujiona uko sawa lakini ungekuwa umeisha. Unajua akakansel akamwambia jamani mimi sitaweza hayo. Tafuteni watu wengine. Kama sikumpa tahadhari alijiona ni mtu muhimu sana. Muhimu wapi? Kwa maana yake anasema kwamba ujue, uone kama iko njia iletao majuto ndani yangu, ukaniongoze. Sema ukaniongoze. Mahali pengine mpaka tuongozwe, maana vitu vingine viko katikati, si Mungu si shetani. Unajua kwa mfano vitu vya mila mila sio uganga, hamna kibuyu kinapigwa, hamna nani pale, ni mila tu, ni vitu vya kijamii tu, lakini usipokaa sawa sawa vinakuingiza mahali pabaya. Sio, unanielewa? Mtumishi mmoja wakati baba amefariki akaenda kugawia nguo kwenye nguo za baba yake, alipokea shati. Lakini katika tembea yake, maana kuliko kwa baba ni kama kuna pori kidogo hapo, akatupa ile shati porini. Lakini siku anafanya huduma na mwenzake, akatapika konokono. Pepo likasema, siku alipokea shati ndipo tuliingia. Ni kitu rahisi tu. Ndio maana siku babangu alikufa niliweka katikati. Yaani niliwaambia, ni kwa kweli nitaona huzuni, kwa hiyo ninyi nguo msinipe. Kana ni kweli wazee wakapokea, lakini mimi nilimwomba Mungu wakubali hiyo hekima yangu. Kwa sikupokea nguo. Wapeni tu huko jamani, wapeni tu. Sasa wakajua, kweli unajua mzee mmoja akasema ni kweli eti kuna mtu hawezi kukaa na nguo ya babake maana atahuzunika. Hakuna huzuni yoyote, ni kwamba tu sikutaka nguo. Kwani nguo sinazo? Hata kama sina nataka nguo za mtu nipeleke wapi? Maana hii ni nafsi ya mtu. Kwa maana anasema chunguza, maana kuna vitu ambavyo ni vya siri sana. Umeenda kwenye msiba, wakakuteua, wakakuchagua. Sasa sikiliza, hakusimiki baba askofu, anakusimika mzee wa mila. Aliyekusimika ndo kuhani mkuu. Unaanza kusimikwa kwenye kiti, unaanza kuvaa koti la mtu na kofia ya mtu na bakora ya mtu na kiti cha mtu. Leo nilikuwa naombea mtu nikajaribu kitu. Nikasema sasa hiki kiti hapa na kipaka mafuta Nakipindua. Unajua wakati nimesema akaja akakinyakua akakimbia nacho, nikamwambia utarudisha. Ni kiti tu. Yaani kuna kitu nilikuwa najaribu kupindua ndani yake ulimwengu wa roho ambacho kimemshikilia kupitia bibi yake. Sasa nikasema leo napindua kiti cha bibi na nafasi yake. Unajua akaja speed akanyakua. Lakini nikajaribu kuweka mamlaka, nikanyang'anya pale. Sasa wakati nimefika mafuta anasema usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nikasema unisiombi ruhusa, nafanya. Sasa akaniambia yuko ofisini, nimwambia kuna nafasi fulani kubwa tu. Kile kiti nikakipindua tena, nikapaka mafuta, nikamwambia na kuketisha kwenye nafasi. Alisita kukaa. Na kuketisha kwenye nafasi ya kule ofisini. Hapo nasema na boss, tukiwa hapa nasema na boss, na nakuketisha kwenye nafasi. Napaka mafuta. Unajua katikisa kichwa kwanza. Nikamketisha kwa mamlaka. Nikasema nakuketisha kwenye nafasi ya ofisi, bosi ambaye amesema haijatokea, lakini nakuketisha. Yaani ni hivi, vitu vya ulimwengu wa roho ni vitu vya kiroho sana. Unajua unaweza ukaenda kwenye msiba kukatokea mgao wa ajabu sana. Ukapewa kitu kidogo sana tu na ukakaweka sandukuni, ndio imeisha hiyo. Utaendelea kukemea mapepo yatatoka. Utaendelea kufundisha kama mimi, lakini kuna sehemu utakwama. Dada mmoja alishauriwa na mama yake kitovu afiche sandukuni, akaficha. Mtoto alikuwa ananyemelewa na mauti. Ni baba alikuwa anafunga na kuomba karibu miezi 6. Mtoto ananyemelewa. Ndio Mungu akaona huruma akamtuma mtumishi mmoja akasema, mna kitu huku ndani na kitamfanya mtoto aondoke. Kitu gani? Bahati nzuri yule mama akakumbuka akasema, yeye ni kweli mama yangu alinishauri kitovu nifiche sandukuni. Cha nini sasa? Siku kitovu kiliondolewa, mauti kaondoka. Hakuweka uganga, ni kitovu. Lakini Mungu akaona mnaniomba alafu huku mnaaminia kitovu. Sasa basi, heri ni mtoe huyu mtoto. Hamna sababu ya kuwepo, maana mnaamini vitu viwili kwa wakati mmoja. Afadhali aondoke. Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani mambo mengine ni ya hila. Sema ya hila. Hila nakuja kama nakusaidia lakini sikusaidii. Nakuja na uso wa tabasamu. Nakuja kama uzuri lakini si uzuri. Uso ni uzuri, ndani ni shetani. Sasa siku moja nilikutana na mtu mmoja asubuhi sana. Ananichangamkia, anataka kunisalimia, nikamwambia hamna, tukutane usiku kawaida. Usiku pale tunakutanaga usiku. Kawaida pale pale. Hamna mkono hapa. Tukutane pale pale ile kona usiku kawaida. Akashangaa, nikamwambia hapo hapo. Tunakutana pale pale usiku. Akashangaa. Lakini kuna siku nilikutana na mtu mmoja nikamwambia najua na kitu kitandani pale chini pale, lakini kiwe cha kwako, usiingilie maya za watu. Asema sasa nitafanyaje sasa? Kidogo kina, nikamwambia ni sawa kinakula, lakini usiingilie maya za watu wengine. Kaogopa mpaka kitu kitandani pale kinaeleweka pale chini pale. Kakitu kake pale chini. Sasa sikiliza. Kwa hiyo maana yake shetani anafanya kwa sura nzuri sana. Na ndio maana akasema kwamba huwa hutokeza kama malaika wa nuru. Anakuja kama malaika wa Mungu kabisa. Lakini sio Mungu, ni shetani. Kwa maana anachotaka ni kukubadilisha. Wanasema shetani haondoi njia, anachipusha njia. Si unanielewa eh? Hakuondolei njia maana utashutuka. Anachipusha. Tena anachipusha mahali padogo sana. Wala ambao wanakaaga maporini maporini. Porini ukichipuka njia kidogo utakuja kushangaa umepotea makilomita mengi. Yaani kidogo, alafu mbaya ikawa ni njia zinazofanana fanana, mazingira yanafanana. Yaani ukichipuka mahali mpaka ukajua umepotea ni siku nyingi. Kwa hiyo shetani anakuchipushia kanjia tu mahali. Ukishachipuka hapo mpaka uje sikujua nilipotea. Ni muda mrefu na umepoteza vitu vingi, na umepoteza faida nyingi, na umepoteza haki zako nyingi. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kile kitabu cha Yoshua Yoshua sura ya 9 mstari wa 4. 9:4 Yoshua anasema wao wakatenda kwa hila. Sema wakatenda kwa hila. Hii ni wakati Joshua amepambana, akapiga Hai, akapiga Yeriko, akafanya kitu fulani pale. Mataifa kama 7 hivi waliposikia kipigo cha Joshua wakasema hapa tukienda kwa nguvu hatutamweza, tutengeneze hila hapa. Si unanielewa? Ndio maana sikiliza, usiku ukiona umeota umepewa pesa kwenye ndoto, wamechukua vitu vyako. Hii ni kama wamekuonga, wamekupa chao, watakunyang'anya chako. Sasa maana yake anasema kwamba wakati Joshua amepiga kwanza, kumbuka kikwazo cha mto Yordani kilikuwa kikubwa sana, wakakikatiza kile. Sijui unanielewa eh? Kumbuka Yordani si kwamba ni maji mengi sana yangeweza kuzoa watu, maana wanasema hata mguu hata kiatu changu inaweza kisulowe. Si kwamba ni maji mengi sana, lakini pale Yordani ndo ilikuwa kuna miungu ya Waeriko pale. Kikwazo kikubwa Yordani ilikuwa si maji, ni miungu ya Waeriko. Si unanielewa? Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamwambia Yoshua kikanyaga pale, maana yake ni kwamba Mungu alipaka mafuta kwenye miguu ya Joshua. Akikanyaga pale inaharibu ile miungu kwenye maji, wanakatiza pale. Lakini kikwazo kingine kikubwa baada ya Yordan ilikuwa ni Yeriko yenye ukuta concrete ambao magari yalikuwa yanapishana juu yake. Ina barabara magari yanapishana, lakini ni ukuta umemiminwa simenti na nondo za kutosha, hakuna jinsi ya kuangusha. Alafu kuna vibanda vya walinzi, mkiwa mbali mnaonekana. Ilikuwa si rahisi. Ndio maana si kila maombi anafanya kitu fulani. Kila tatizo lina maombi yake. Kila tatizo lina maombi yake. Kwa maana yake ni kwamba usifikiri maombi ya jana leo unaweza ukavuka nayo. Hamna. Sawa? Sasa Yoshua alikuwa anaenda sasa kuangalia apambane. Mungu akamuonea huruma. Akamtumia alimiri jeshi wa vita vya mbinguni. Yoshua 5 pale nadhani ngapi pale? 13 mpaka 15. Akakutana na Yesu kipindi hicho. Anaitwa alimiri jeshi. Kumbuka kuna mkuu wa majeshi na alimiri jeshi. Amiri jeshi ndo rais mwenyewe. Alafu kuna mkuu wa majeshi. Sawa eh? Kwa hiyo huu alimiri jeshi wa vita vya Bwana alikuwa Yesu mwenyewe. Amekuja kumwambia Yoshua, akili ulionao kuhusu Yeriko utavuka. Nisikilize mimi. Kuna vita vingine vinahitaji kumsikiliza Mungu. Maana kwa maombi ulionayo utavuka. Kwa kiroho ulio nacho, kuna sehemu nyingine Mungu atakwambia achana na kupambana, tafuta kujaza nguvu. Kuna vita nyingine Mungu atakwambia chukua hatua fulani, fanya jambo fulani. Na ndio maana Yehoshafat, vita vinakuja, watu wana bunduki, wana vifaru, wana mabomu, mwenzako anapanga press team. Unashangaa press team na vifaru vinakuja kule. Mungu akamwambia weka press team wasifu na kuimba katika moyo wa unyefu. Wakajipanga pale, wanapiga. Sasa ninyi watu wanakuja kule na magari na mabunduki na mabomu na vifaru, alafu nyewe huku mnasema kwamba kama si fadhili za Bwana Israeli inasema. Nyewe mnapiga keyboard hapa. Sikiliza, watu wanakuja na vifaru, nyewe mnapiga keyboard, mnapiga gitaa, mnapiga makofi, mnaimba mapambe. Hii ingekuwa ni akili ya kichaa kabisa, lakini ndo plani ya Mungu na ndo mbinu ya Mungu. Kuna sehemu fulani nilienda, mtu mmoja, mama mmoja alikuwa anamtesea mtu mtoto sana, anakuja kumpiga mtoto kifua. Nikamwambia hapa hatuombi kitu, nipe jiwe hapa. Nikaomba jiwe, nikaweka mahali, nikamwambia akija usiku, maana anapitiaga mahali fulani kama paka, ataacha kifua kule, akirudi anarudi nacho. Tukamwambia tunalala, si hatuna nafasi ya kuomba sana hapa, tunapoteza muda, kuna vitu vingi tumekufanya. Tukaweka jiwe pale. Wiki ya pili ndo le mama amelala ndani, anamwambia jirani, bwana unisalimii kifua hapa wiki mbili. Nikamwambia si kile kile cha mtoto, achana naye, aendelee na kifua chake. Si ndo alikuwa anamletea mtoto.
Jiwe limemrudishia. Tukaweka jiwe kwenye malango. Si kuna watu wana majiwe kwenye vichomi vao. Sasa anasema kwenye malango kuna jiwe. Hili jiwe limesemeshwa. Ukikanyaga mapepo yanabaki. Wewe unaingia. Ukirudi unarudi na vitu vyako. Hatuna sababu ya kukaa tunakesha. Unajua kuna vitu vingine wakati mtu mwingine anasema hamna, mimi nitanunua, nitaombea, nitatakasa. Mahali pengine mimi nasemaga sina muda wa kuanza kutakasa vitu. Huo muda sina. Afadhali niombe kitu kingine, sinunui wala sichukui. Sina muda wa kuanza kuombea na kutakasa. Hivyo vya kuacha na acha tu. Unapoteza muda wa nini unaanza kutakasa vitu? Sasa mmoja alikuwa ni kweli ameombea nani? Wanaita nini vile vishanga. Amevivaa vishanga. Maana watu wanapenda kuvaa vitu. Sasa amevaa vishanga. Nikamwambia hivyo iko kishanga kilete. Sasa nilipokishika nikakining'iniza kwenye macho yake hivi. Ilikuwa sio mchezo. Tayari hapo anamuona nyoka yeye sasa. Maadamu kimeshaingia kwangu. Nilipokuwa nakining'iniza kwenye macho yake hivi, anapiga kelele, ni shanga lake. Nikamwambia kwani si shanga lako? Anaangalia namna anaona nyoka hapa. Yaani ilipoingia mkono huku ndio imebadilishwa macho yake akaona sasa. Nikamwambia sasa, haya moja, narusha kitu chako hicho. Akasema ah. Namwambia ndo narusha hiyo. Moja. Tukakitia mafuta. Akasema mtumishi, hicho kibaki choma huko. Hataki tena. Usivae vitu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema waliposikia kitendo cha Yoshua kwanza kuondoka kikwazo cha Yordan, moja, mbili, amewaweza Yeriko, watu wenye ukuta mkubwa unaopishana magari, uliojengwa kwa simenti kali. Sema hii ni taabu, sisi tutaliwa tu kama mboga hapa. Wakasema sasa sisi tusiende kwa vita, tutafute hila. Wakatafuta hila, wakatuma mtu na chakula kilichoingia kutu na nguo zilizochanika chanika. Wakasema sisi tumetoka mbali sana, tungetamani tule chakula kwenu, lakini kabla ya chakula tuweke agano kwamba si vita ikitokea kwetu hutatuua. Ila ilikuwa Joshua kubali kuweka agano. Unanielewa? Si unanielewa eh? Anasema wao wakatenda kwa hila, sema kwa hila. Nao anasema nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viroba vyao vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka raruka na kutoa viraka. Mimi nitaka uone tu kwa hila, lakini mbele hapo wamekula agano na Yoshua. Baada ya Joshua kuwekea kiapo, ndipo anagundua kumbe ni majirani zake, na kiapo cha mkubwa akibadilishwi. Unajua rais akishatangaza kitu kwenye vyombo vya habari ni aibu sana kurudi tena kupangua. Akishasema amesema. Sasa hii kitendo hichi hawa Gibeoni, japo Yoshua aliwaambia mtakuwa wachana kuni, wachota maji, sijui na nini, na wakasema yote tunakubali sisi, mradi tu tusiuawe. Wakakubali. Aka kalikuwa kabila kanaitwa Kawaivi, sema Kawaivi. Unajua kuna vikabila vya Kihivi. Ukitaka msichana wa ndani mkoa fulani huko ndo anapatikanaga. Sasa sikiliza, kabila kaka hivi, lakini anasema hawa wa hivi hawa Gibeoni hawa ndio walikuja kumtesa Daudi wakati wa ufalme wake. Maana Sauli alipekua akapekua, kumbe hawa kumbe hili si kabila letu hawa. Walikaaje huku Israeli? Sauli akawaua, ikaja ikamgharimu Daudi. Kwa nini ilimgharimu Daudi? Kwa sababu Joshua aliwawekea agano. Joshua aliwalia kiapo. Wakakaa kama Wayahudi, japo ni wachota kuni, japo ni watumishi wa ndani, japo ni maosigeli, japo ni maosibei, lakini wana agano. Vita ikitoka mtachangia vita, liko agano pale. Lakini kwa hila, sema kwa hila, si kwa wazi. Akija kwa wazi utaelewa, utajua kabisa.
Ndio maana ule mwenzangu alimwendea kwa hekima za kibinadamu, akasema unajua wewe bwana ni mtumishi wa Mungu, tumeona una hekima, unaweza kusimamia ukoo Tanzania nzima na nchi ya Tanzania. Nikamwambia ise, hii ni kubwa sana. Wanakuja kwa hivyo. Ni mtumishi wa Mungu alafu ushike tena kitu cha pili huku, ni ngumu sana. Kwa hiyo maana yake anasema wanakuja kwa siri, maana wakija kwa wazi utawajua. Yesu asifiwe. Sasa anasema ile Mwanzo 27:35. Mwanzo sura 27 akasema nduguyo amekuja kwa hila, sema amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako. Si unakumbuka alivaa mpaka ngozi ya kondoo kabisa, ili baba akimpapasa ajue ni Esau. Sauti baba kidogo alitaka kushutuka sauti, lakini akasema Esau mara nyingi namfahamu kwa malaika wa kwenye mikono. Amegusa mikono, mama ameshonea suti ya ngozi ya kondoo. Unajua Yakobo ni hila. Usimuite mtoto Yakobo. Yakobo maana yake ni hila. Ndio maana Mungu alipokuja kumwambia huwezi kubeba agano langu na jina la Yakobo, utaitwa Israeli. Maana Yakobo ni hila. Sasa unajua akashonea suti na mama yake. Mikono yote imefungwa mpaka huko. Baba anagusa hivi, ni kweli ni Esau, lakini ni ngozi ya kondoo. Kubwa hapo anataka baraka. Baba aoni. Baba anaenda kwa hisia kugusa. Baba anagusa ni Esau kabisa. Kila mahali ni Esau kabisa. Baba akatoa baraka zote kasoro baraka ya wawindaji tu. Esau alikuja kubaki na baraka ya mshale. Ndio maana kuna makabila wawindaji hatari. Kakabila ka Esau. Kwa hiyo anasema alikuja kwa hila. Unajua angekuja kama Yakobo, sauti hana ngozi huku ya kondoo, baba angemtambua. Sasa mama akamwambia, najua baba yako mbali na sauti lazima apapase. Si kweli? Haoni, lakini atasikia sauti. Akishtuka sauti atapapasa. Sasa ili ajue kila kitu ni Esau, unavaa ngozi. Unaona? Hapo kwenye ngozi ndo penye ujanja. Lakini ila ujanja wote huu ni kuchukua baraka za mtu. Ndo maana kuna kawimbo kamoja. Sasa sijui na wewe ni Esau, na mimi, wewe umekuwa Esau. Maana Esau alimwambia Mungu, angalau basi hata mimi kidogo. Akamwambia upinde. Utakula kwa upinde. Mwenzako ameshachukua kila kitu hapo. Upinde tu ndo utaishi nao. Lakini kilichochukua baraka za mwenzake ni hila, ni ujanja. Ndio maana mtu mmoja alikuwa anafundisha akasema, kama kuna vitu fulani unataka kufanya, vifanye kimya kimya. Viivishe chini kwa chini, vije viibukie tu. Maana kuna watu wakisikia utaona si cha kwako, kitaharibiwa mapema. Fanya kimya kimya. Unajua mtu mmoja akasema, ingekuwa kuna kelele ya kusema sasa ndo embe linaongezeka jani moja, ingekuwa kelele duniani. Haya, sasa hivi ndo anazaliwa mtoto mwingine, ingekuwa hapa kila siku makelele hapa tunapasuka masikio. Kuna vitu vinaenda tu kimya kimya, majani yanamea tu huko mtaani huko, kuna matawi yanaongezeka tu kimya kimya, kuna vitu vinaenda tu taratibu huko. Lakini kuna mtu akiwa na kakitu kake kadogo tu anaanza kutangazia marafiki. Marafiki wapi hao? Unaoamini kwa mfano? Sema marafiki gani unaoamini kwa mfano? Yaani sikiliza, siri ikishakuwa zaidi ya mtu mmoja sio siri. Anasema hapana, ni ule rafiki wa karibu sana. Sawa? Rafiki wa karibu sana naye ana rafiki wa karibu sana. Sasa ikishakuwa wa karibu sana inakuwa ya mtaa, wa karibu sana inakuwa ya kitongoji, wa karibu sana inakuwa ya wilaya. Maana kila mtu ana rafiki wa karibu sana. Yaani una wa kwako na yule huyo naye ana wa kwake wa karibu sana, huyo naye wa karibu sana, mpaka inakuwa ya kitaifa. Ikisha kutoka kwenye kichwa chako Sio ya karibu sana. Ikishatoka namna hiyo, wako wanaiharibu. Sikiliza, kuna watu ambao wana pesa tayari, ni wazo la mradi tu hawana. Wewe unapenda kumwambia kwa kweli nikipata hela kuna kitu fulani nimewaza, nitaenda kufanya kitu fulani fulani, kesho unakikuta hapo. Ni hela, yani ni wazo tu wa nalo. Hela anayo. Kuna watu wana tu mawazo lakini hela wanazo. Ukishaanza kutangaza tangaza unakuta tayari. Sasa ili upone, kaa kwenye maombi nacho mpaka siku Mungu atakupa mtaji. Na dhibiti lile eneo mtu mwingine asilione, lifunike pale mtu asilione kabisa. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaenda mstari inayofuata, alafu tuta Hesabu 25, Hesabu 25:18. Nifikira hapa napita tu mara moja. Hesabu 25:18 anasemaje huyu? Anasema kwa sababu wao wamewasumbua ninyi kwa ila zao, sema kwa ila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi kwa jambo la Peori, sema kwa jambo la Peori. Na katika jambo la, anasema na katika jambo la huyo Kozibi binti mkuu wa Midian, umbo lao, huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo, katika jambo la Peori, sema katika jambo la Peori. Wao wamefanya ila, wamewadanganya kwenye jambo la Peori. Peori alikuwa ni mungu wa eneo fulani. Sasa wale walidanganyika wakaenda kujichanganya kwenye ibada za Peori. Si unanielewa? Na inawezekana huyu Kozibi ni binti aliyouawa lakini kama sadaka wa Peori. Si unanielewa? Wakati leo namwambia binti mmoja wakasema, mwache kabisa. Huyu ni malikia wetu huyu. Huyu ni mke wa babu huyu. Sasa aliniambia na muda hajalala usingizi. Ana muda mrefu sana. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba nilichogundua pale ni kwamba kuna mila nyingine huwa zinaingizaga jinsia fulani kwenye ibada na maagano fulani. Kwa hiyo unakuta mabinti wa jamii fulani wote ni wake za miungu fulani. Si unanielewa? Wote. Na ndio maana unakuta kuna jamii fulani watoto wote wa kike wana jina la ukoo fulani. Yaani wote wana jina fulani la ukoo. Wa kiume nao wana jina la ukoo. Lakini kuna maeneo fulani unakuta tu hawabarikiwi. Kwa nini? Ni mali ya miungu fulani. Lakini kuna familia fulani katika mzunguko baada ya mzunguko baada ya nyakati, ukosi zezeta, ukosi kichaa, ukosi, yani ukosi tu mtu mwenye ulemavu ndani. Ukiona namna hiyo, hii ni sadaka za madhabahu fulani ya mahali pa juu. Tuko wote? Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuta watu wamesimikwa kwenye ibada, kwenye sadaka, jinsia fulani, au wamemteua mtu atakuwa kuhani wetu. Unapokuja kuokoka ni vita, kwa sababu tayari ulishateuliwa ulimwengu wa roho kwamba ni kuhani wao, wanakuteua. Kile Mungu anachoona kizuri, ulimwengu wa roho nao unakiona kizuri. Kumbuka shetani achukuagi kitu cha legelege, anapenda kizuri. Kile Mungu anachokipenti naye anakipenti. Si unanielewa eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema kwa sababu wao wamewasumbua ninyi kwa ila yao. Walichotaka sasa, ukisoma vizuri hii Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3, waliwaalika kwenye sherehe ya chakula. Lakini chakula chenyewe ni chakula cha Mungu fulani. Sawa? Bwana watu wasikilize hapa. Sasa sikiliza, siku moja wakati tunaenda kwenye msiba mmoja, siseme eneo, inawezekana ni kwenu. Sasa wakati tunaenda kwenye msiba mmoja, nikamwambia huyo nilikuwa namsindikiza kule kwenye msiba, kuna ila kule. Tunatoka Arusha, tumefunga tu macho tunaomba pale, msiba wenyewe tunaenda Moshi, sehemu fulani, sema sehemu fulani. Nikamwambia huko mtego kwenye msiba, na sana wanakutegea wewe.
Mimi sina shida sana maana ni mkwe, lakini wewe sasa. Okay, tukaenda kwenye msiba pale, tukazika nini kila kitu. Sasa unajua tulipomaliza kuzika tu, waliporudi pale nje wakasema haya sasa, akapewa mzee wa familia, sema wa familia, sio ni wa ukoo. Akasema kabla ya chakula na kabla ya maombi ya chakula, sisi kwetu kimila kwanza mtu anapewa nafasi. Yeah. Ule kijana mkubwa ndo anapewa nafasi kwanza, anasimikwa na mzee kwanza, alafu ndo kitaombewa chakula. Hiyo sasa ni chakula cha Bwana cha miungu hicho. Nikamwambia yule rafiki yangu, naona tayari hiyo ni sakramenti ya miungu. Chakula chote hapa, kama mtu akishaketishwa kwenye kiti, koti, fimbo na nini, yote tayari ni sakramenti ya miungu hii. Sasa kwa sababu tuliomba Arusha, wakati tumeketi pale, kumbuka pale mimi ni mkwe, siwezi toroka. Na ule na mwenyewe ni mtu wa ndani sana pale. Akaja mtu muhimu na akasema hebu twendeni hivi kwanza. Ndo tukatoka kimoja. Nikamwambia sisi tumekwepa sakramenti. Tumeikwepa hiyo. Wengine wakala zao wakatukuta dukani tunakunywa soda dukani kule. Akaniambia nashukuru sana ningeingia mahali pagumu. Maana kumbuka huyu ni mtu anakesha kwenye maombi usiku ili kufungua vitu vyake. Walitaka kumtegea akale pilao na ndizi na makanda ambayo tayari ameshafanywa mila. Mila ikishafanyika chakula chote ni sakramenti. Wakaalikwa kwa hila kwenye chakula. Walipokula chakula kuna tabia ikaingia ndani yao. Mungu akawachukia. Si unanielewa? Omba Mungu sana, si kila sherehe unaenda unakula. Singine hata usiende. Mungu anaanza kwambia usiende. Mahali pengine anakuambia nenda usile. Maana ukila umeisha. Na ukila unaojua vita yake sio rahisi. Sijui unanielewa? Hivi ni vitu vipo sana. Alafu najua mtu anaweza kusema sasa mtumishi, kwani kuna shida gani? Sisi ndo tunajua ulimwengu wa roho kwamba ni vita kubwa sana hii. Na wewe wanakuinda sana, nao unapambana nao sana. Wanakuinda sana. Na kuna kitu anataka wakutegee mahali. Sasa uwe makini, lakini umakini wenyewe omba sana. Ukienda kwenye masherehe ya watu, ukienda kwenye misiba, omba sana. Yamkini kuna vitu amevifanya usiku, chakula chote kinaliwa pale ni alama ya kitu fulani. Sasa unapokula unaingizwa kwenye madhabahu, unashangaa ghafla unapoteza maombi. Hata hivi vitu vya kuvaa vaa, vya kusukia, sema vya kusukia na vya kuvaa. Nakumbuka siku moja tulikuwa Dodoma, mwenzangu mmoja akanyang'anya wigi la mtu akaweka kichwani na yeye. Sasa akafundisha amevaa wigi alafu ni mbaba. Huko anafundisha ni mbaba alafu amevaa wigi la mtu. Lakini alikishaona kitu baadaye akavua lile wigi sasa akarudisha mwenyewe. Hiyo vita ilikuwa sio ya kawaida. Ule dada alizunguka ukumbi mzima, ni hapa atavunja viti. Lile wigi sasa, kumbe wigi lina mashetani. Kumbuka mawigi mengine ni ya Kihindi, lakini manywele mengine ni ya masinga wekundu wale. Wanasema wale masinga makundu nywele zinaota sana. Sasa wakikosaga sadaka, moja sadaka anapeleka nywele kwenye ibada zao, wanaziombea, alafu anauza Afrika. Maana Afrika ndo wahitaji wa nywele. Ukija kusukia unapoteza maombi, unapoteza kusoma neno, unapoteza maono, unapoteza ufahamu, unapoteza macho ya rohoni, kwa sababu umevaa vitu vya watu, umevaa manywele ambayo yamepelekwa kwenye ibada za watu. Nao akaombea. Si mnaona kama mnapeleka kama madhabahu sadaka eh? Na zile nywele zinapelekwa madhabahuni, zinafanywa ibada za miungu, alafu zinauzwa Afrika. Nao wanaenda saluni unazinunua, unasukia nywele za watu waliokufa, au nywele za mtu ametoa sadaka kwa Mungu wake. Ghafla unaona unaanza kunyong'onyea tu kiroho. Naomba tusimame. Simama, kamata sadaka.